Katika mfululizo wa baadhi ya mataifa kuendelea kuitambua Palestina kama taifa, hatimaye Ufaransa nao wametangaza kulitambua rasmi taifa la Palestina kama nchi. Lakini je, hatua hii inalenga nini hasa na itakuwa na matokeo gani katika hali ya amani ya Mashariki ya Kati? Ufuatao ni uchambuzi kamili kutoka hapa TriGen Media, na mimi ni Leonard Mubali. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mwenyewe amebainisha msimamo huo mpya wa Ufaransa dhidi ya Palestina kutambuliwa kama taifa wakati akizungumza kwenye mkutano huko Umoja wa Mataifa, ambapo pia alikosoa vita vya Gaza kwa kusema hakuna kinachohalalisha vita vinavyoendelea Gaza. Ufaransa na Saudi Arabia zimeandaa mkutano wa siku moja kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaolenga mipango ya suluhu ya mataifa mawili katika kuhusiana na mzozo huo. Mataifa ya G7, yani G7, Ujerumani, Italia na Marekani hawakuhudhuria mkutano huo. Ubelgiji, Luxembourg, Malta, Andorra na San Marino pia zinatarajiwa kuchukua mkondo huo huo wa kuitambua Palestina kama taifa baada ya hatua kama hiyo kuchukuliwa pia na Uingereza, Kanada, Australia na Ureno kutangaza msimamo wao katika hilo. Kutokana na hali ya Mashariki ya Kati kwa sasa, kumekuwa na shinikizo kubwa la kimataifa dhidi ya Israel juu ya mgogoro wa kibinadamu unaoendelea huko Gaza na ujenzi wa makazi katika Ukingo wa Magharibi. Israel msimamo wake ni kwamba kutambuliwa Palestina kama taifa, wao wanadai kuwa ni sawa na kuwazawadia Hamas kwa shambulio walilolitekeleza Oktoba 7 mwaka 2023 huko kusini mwa Israel, ambapo takriban watu 1200 waliuawa huku wengine 251 wakichukuliwa mateka. Hata hivyo, kwa upande wa pili ni kwamba hadi sasa inakadiriwa kuwa zaidi ya Wapalestina 60,000 wameuawa na Israel tangu wakati huo, kwa mujibu wa ripoti kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas. Vikosi vya Israel kwa sasa vinafanya mashambulizi ya ardhini yenye lengo la kuudhibiti mji wa Gaza, ambako takriban watu milioni 1 wanakabiliwa na njaa kwa takwimu zilizotolewa mwezi uliopita. Zaidi ya nchi 150 hapo awali zilikwisha tambua taifa la Palestina, lakini kuongezeka kwa Uingereza, Ufaransa na nchi nyinginezo kunaonekana na wengi kama hatua muhimu. Bila makubaliano juu ya mipaka ya mwisho, hakuna mchakato halisi wa amani. Ni vigumu kujua kwa uhakika wowote maana ya Palestina. Palestina ambayo imekwisha tambuliwa na baadhi ya mataifa kama taifa ina sehemu tatu zinazounda taifa hilo, ambapo ni majimbo matatu, yani Jerusalem ya Mashariki, Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza. Japo kwa historia inaonyesha kuwa maeneo hayo yote yalishindwa katika vita vya siku 6 dhidi ya Israel iliyofanyika mwaka 1967. Hata hivyo, utata unasalia pale pale kwamba bila makubaliano juu ya mipaka halisi ya mwisho na kukosekana kwa mchakato halisi wa amani, bado itakuwa vigumu kuwa na uhakika wa namna yoyote ile juu ya Palestina kusimama kama taifa, na hasa ukizingatia azma ya Israel kutaka kuichukua Gaza, ambapo vita huko vinaendelea vikilenga hilo hilo la kuichukua Gaza. Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza vilitenganishwa kijiografia na Israel tangu uhuru wa Israel mnamo mwaka 1948. Huko nyuma, mnamo mwaka 1994, makubaliano kati ya Israel na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina PLO yalisababisha kuundwa kwa mamlaka ya kitaifa ya Palestina inayojulikana kwa urahisi kama Mamlaka ya Palestina, yani PA, ambayo ilitumia udhibiti wa kiraia kwa Wapalestina huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Lakini tangu mzozo wa umwagaji damu wa mwaka 2007 kati ya Hamas na kundi kuu la PLO la Fatah, Wapalestina wa Gaza na Ukingo wa Magharibi wametambuliwa na serikali hizo mbili hasimu. Hamas huko Gaza na mamlaka ya Palestina inayotambuliwa kimataifa katika Ukingo wa Magharibi ambayo rais wake ni Mahmoud Abbas. Ni miaka 77 sasa tangu mgawanyiko wa kijiografia wa miaka 18 ya mgawanyiko wa kisiasa. Siasa za Wapalestina zimeongezeka wakati huku zikiwaacha Wapalestina wengi wakiwa na hali ya wasiwasi juu ya uongozi wao na kutokuwa na matumaini juu ya uwezekano wa aina yoyote ile ya maridhiano ya ndani, achilia mbali maendeleo kuelekea kuwa dola kamili, bado ni kitendawili. Uchaguzi wa mwisho wa rais na wabunge wa Palestina ulikuwa mwaka 2006, ikimaanisha kwamba hakuna raia wa Palestina aliye chini ya umri wa miaka 36 kwa sasa aliyewahi kupiga kura ndani ya taifa hilo katika Ukingo wa Magharibi au Gaza. Lakini kwa sasa kizazi cha sasa kina hamasa tofauti na mtazamo mpya kabisa juu ya taifa lao na matamanio ya kusimama kama taifa, ndoto ambayo inaendelea kuichefua Israel na washirika wake. Na hii ni TriGen Media.